Amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya Waislamu. Amepeleka watu hija, na juzi tulifanya ziara sisi viongozi wa Jumuiya ya Ahlusunna wal Jamaa Istiqama Tanzania kwenda kuzuru kwa mfiwa wa marehemu na kulizuru kaburi lake. Hiyo ni kuonyesha kwamba tunachambua na tunathamini mchango ambao aliacha ameufanya kwa ajili ya Waislamu na Uislamu.
Ni katika sherehe za Maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadi ambapo kitaifa imeazimishwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita, huku ikiwakutanisha viongozi mbalimbali wa dini ya Kristo na ya Kiislamu kupitia jumuiya ya Istiqama Sunni Wal Jamaa Tanzania, kwa kifupi ISUWATI, ambapo katika maadhimisho hayo wametembelea kaburi la hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na kuombea viongozi akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake. Akitoa nasaha Juma Amil Mkole, naibu fakiu mkuu wa jumuiya ya ISUWATI, mbele ya halaiki iliyokuwa imehudhuriwa na mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani kama mgeni rasmi akimwakilisha naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete, amesema sherehe hizo zimeambatana na kuwaombea viongozi mbalimbali akiwemo hayati Magufuli, huku lengo likiwa ni kuombea amani kwa taifa.
Amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya Waislamu. Amepeleka watu hija, na juzi tulifanya ziara sisi viongozi wa Jumuiya ya Ahlusunna wal Jamaa Istiqama Tanzania kwenda kuzuru kwa mfiwa wa marehemu na kulizuru kaburi lake. Hiyo ni kuonyesha kwamba tunachambua na tunathamini mchango ambao aliacha ameufanya kwa ajili ya Waislamu na Uislamu. Na sisi Waislamu, kanuni yetu ya Kiislamu inasema yeyote atakayefanya jambo jema katika Uislamu, hata kama atakuwa yeye si Muislamu, Mwenyezi Mungu amemwandalia malipo yake. Kwa hali hiyo tunashukuru na tunapongeza juhudi zote zinazofanywa na wale ndugu zetu ambao si Waislamu kutusaidia sisi Waislamu, tunazitambua na tunazithamini. Hivyo tunatoa shukurani za dhati na pia tunaahidi kushirikiana na uongozi wetu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika maisha yetu ya Kitanzania.
Mahitaji na mapungufu tulionayo. Kwa mujibu wa katiba ya jumuiya ya ISUWATI tulionayo, ibara ya 7 kifungu cha pili B na C inaonyesha kuwa jumuiya hii inatakiwa ihamishiwe makao yake makuu mjini Dodoma. Kwa hali hiyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa wadhifa ulionao utusaidie kutunulia eneo la ekari 20, eneo la mnada mpya mjini Dodoma, ili tuweze kuhamishia makao makuu yetu huko kama katiba inavyotutaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba utusaidie tupate eneo la ekari 10 hapa wilayani Chato kwa ajili ya kujenga shule na ofisi ya wilaya ya jumuiya ya ISUWATI. B. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa wilaya ya Chato tuna ujenzi wa msikiti wa Ijumaa wa wilaya. Msikiti huo umeshasimama na kupauliwa, bado una mapungufu ya milango, madirisha, sakafu, dari, ripu, umeme na kadhalika, ambavyo vinahitaji pesa Tanzania taslimu milioni 18,272,000 ambazo hatuna. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba msaada wako wewe mwenyewe na marafiki zako mtusaidie kumalizia ujenzi wa msikiti huu. Che, katika wilaya ya Chato, Mheshimiwa mgeni rasmi, ISUWATI tunamiliki darasa la mafunzo ya ufundi ya cherehani 10 ambalo cherehani zake zimechoka. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba msaada wa cherehani 10 mpya.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani amewataka viongozi hao wa dini kuendelea kuhubiri amani na mshikamano baina yao na taifa pamoja na kuzidi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, sambamba na kuendesha harambee katika kukamilisha ujenzi wa msikiti unaojengwa wilayani humo kupitia jumuiya ya Iswati.
Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni muhimu sana ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Ni kubwa sana. Maana yake sote hapa bila kuzaliwa kwake pengine tusingekuwa hapa. Kwa hivyo umetupa heshima kubwa sana Wanachato kwa dhamira hii njema kuifanyia hapa. Kwa hiyo amenituma pia niwashukuruni sana wote mliofika. Lakini vile vile katika shukurani hizo, kwa vile na mimi namwakilisha yeye, na kwa kuwa na mimi ni mwakilishi wa wananchi wa hapa, hilo ni la kwangu sasa. Likiharibika hilo niacheni mimi. Na mimi nawashukuruni sana kwa kuja Chato, na nawashukuru sana kwa kupanga sikukuu hii muhimu ya kitaifa ifanyikie hapa Chato. Na Sheikh Juma na marafiki zako na ndugu zako na Waislamu wenzako, endeeni kuomba tena, ikibidi hata mwakani tufanye hapa. Hilo ni langu sasa. Kama likiharibika libaki hapa. Hilo sio la mgeni rasmi. Lakini napenda pia nitoe shukrani kwa fakihi mkuu, naibu katibu, mashehe na viongozi wengine wa Kiislamu. Mimi wakati naingia hapa nilikuwa nadhani jambo dogo, lakini yote nilikuwa nasikiliza hapa, unaweza ukatamani mfike kesho. Na nataka niwahakikishie kwa niaba ya wananchi Waislamu na wasio Waislamu wa hapa Chato, dhamira hii ya kuweka msukumo wa dini ya Kiislamu, kuikuza na kuiboresha inavyofanyika maeneo mengine nchini, hapa Chato iendelee kwa dhamira hiyo hiyo. Hivi nafahamu kwenye ofisi ya Mheshimiwa mgeni rasmi vipo, kwa sababu hata sisi tulioomba kuzika huko nyuma tulizipata kutoka huko. Kwa hiyo nitamfikishia mgeni rasmi, lakini vile vile na mimi nitaanza kuhangaika nalo kwenye taasisi mbalimbali tupate walau chache za kuanzia. Na kwa vile mimi nilikuwa ninayo moja, basi Sheikh Juma mtaniruhusu nimkabidhi hiyo moja, wakati zingine zinakuja, kwa heshima ya mkutano huu. Sasa huwezi kuwa unatumwa tu hata kujiongeza hamna. Ukitumwa changanya na za kwako, Mheshimiwa Kikwete alisema. Kwa hiyo hayo mengine nadhani tutafanya kadri inavyopendeza. Ombi la mwisho lilikuwa ni afya njema na kumwombea maisha marefu mgeni rasmi. Sasa hilo ningependa hiyo afya njema imfikie yeye, maisha marefu yaanze na yeye, hekima na busara vianze na yeye, ili aendelee kunituma zaidi mimi. Kwa hiyo nitajikuta na mimi napata afya njema na maisha marefu. Kwa yoyote hayo, ndugu zangu, tuwashukuru sana kwa busara zenu, lakini niseme kwa niaba ya mgeni rasmi, na hata wakati ninakuja hapa alikuwa ananiuliza mara kadhaa kwamba waombe radhi sana, angependa sana kufika, na alitamani afike siku moja kabla afanye na mambo mengine, halafu na leo awe na nini, lakini kwa dharura muhimu aliyopata ya kiserikali ameshindwa kufika. Lakini dhamira yake ni njema, na anasema yuko pamoja na Waislamu kote duniani na hapa Chato. Kwa hiyo kwa niaba yake, ndugu zangu wageni waalikwa, ndugu viongozi, hata mimi napenda nimshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi aliyenituma, kwanza kwa kuniheshimisha kupitia kwenu na mimi kusimama kwenye hadhara hii muhimu kwa niaba yake, lakini la pili kwa utayari wake alivyosema Kwa maombi yote ambayo mtaona yanafaa tumpelekee, amenitaka na kunielekeza na kuniomba nimfikishie. Huo ni utayari ambao ni jambo na sisi la kumtakia kila la heri sana kusema kweli. Lakini la mwisho, napenda nimshukuru mgeni rasmi kwa dhamira yake ya kutaka kufika. Lakini shukuru serikali kupitia kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya mambo mengi sana. Na kama mnafuatilia katika hotuba zake nyingi, anaonesha ukaribu sana na anaowakilisha, na hasa taasisi zote za kijamii ikiwemo dini, vyama pamoja na Watanzania wengine. Sasa kwa niaba ya mgeni rasmi na kwa niaba yangu mwenyewe, kwa vile jambo hili ni la kudra za Mwenyezi Mungu na ni la baraka, na mimi niwaombe, niwasilishe ombi kwenu, mashehe, maaskofu, wasiokuwa na dini, kila mtu kwa nafasi yake, tuendelee kumwombea sana mama yetu, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Ili aendelee kutubeba anavyotubeba, na sisi tumtakia afya njema, lakini kumtakia pia mafanikio makubwa kwenye kuliongoza taifa letu.